Shalom, kwa majina naitwa Consolata. Namshukuru Kristu kwa maana ameweza kunipatia nafasi nyingine kama, na masaa mengine kama haya ndiposa tuendelee kufundishana. Na leo ningependa kuja kuwafundisha kuhusu manabii wa uongo kote duniani na serikali zote vile zimeungana. Leo ningependa kuwasomea katika kitabu cha Second Peter. Tufundishane kupitia kitabu cha Second Peter chapter 2 verse 1 kuendelea. Ndipo sasa mkapate kujua manabii wa uongo, na manabii wa uongo ni pasta wako, kwa maana vile Mungu alivyonionyesha kwamba kuanzia video yangu ya kwanza wenye wananifuatilia na wale ambao wananifuatilia kwa njia ya Facebook, naamini wanaelewa kile ambacho huwa nafundisha, na nataka tukapate kutambua hila za manabii wa uongo na jinsi serikali zilivyoungana, ndiposa wakapate kurudisha watu katika dhambi, kwa maana hakuna mpinga Kristu mwingine ambaye atakuja duniani. Mpinga Kristu ni hao manabii wa uongo ambao wameungana na hizo serikali zote za ulimwengu mzima ambazo zimeungana, ndiposa zikapate kurudisha watu katika dhambi. Acha tusome katika tufundishane katika kitabu cha Second Peter, Second Peter chapter 2 verse 1 kuendelea. Nitasoma nikirukaruka ndiposa nichukue muda mfupi zaidi. Acha nianze. In the past there were false prophets among God's people. It is the same now. You will have some false teachers in your group. They will teach things that are wrong, ideas that will cause people to be lost. Tukiangalia kuanzia hapo kitambo kulikuwa na false prophets. Pia wakati wa Eliya kulikuwa na false prophet ambao sahii pia kuna false prophet ambaye Biblia na maandiko yanatufundisha kwamba watafundisha kiasi ya kwamba vitu ambavyo ni wrong ideas ambazo zitafanya watu wengi wakapate kupotea. And they will teach in a way that will be hard for you to see that they are wrong. Na watafundisha kiasi ya kwamba wewe hautajua, hautaona ya kwamba wako wrong. So hapa tunafaa tuombe Mungu kila wakati akapate kutupatia maarifa, ndiposa tukapate kutambua ila za false prophets. They will even refuse to follow the master who bought their freedom. Biblia inatufundisha kwamba hawataweza kumkubali Yesu Kristo ambaye aliweza kutununua kwa damu yake ya dhamana. Tutaona kwamba au false prophet ambao ni pasta wako watashindwa kumfata Kristo, na wataenda kinyume na Kristo, na wataenda kinyume na Mungu, na wataenda kinyume na chochote kinachompendeza Mwenyezi Mungu. Ndivyo nilivyofundisha kwamba kuna wakati utakuja kusikia mambo ambayo hujawahi sikia tangu Mungu aumbe dunia. Na utakaposikia mambo kama yale, ni pasta wako ndo atakuwa amekuwekea mambo kama yale katika akili zako, katika mawazo yako na katika roho yako. Na ikifikia utakuja kuyasikia maneno kama yale, endelea kuomba Mungu na usikate tamaa. Usikuwe mtu wa kukata tamaa kwa haraka. Endelea kumuita Kristu na Kristu ataweza kukushindania na atapata kukupatia taji la uzima wa milele, na atakupigania na majaribu na atakutenganisha na majaribu. Tukiangalia watafundisha kiasi ya kwamba we Mkristo wa kawaida ama Muislamu wa kawaida hautaweza kuelewa chochote vile wanavyofundisha. Vile nilivyofundisha kupitia video yangu, wanaweza sema ya kwamba tunakamata maroho za umaskini. Utapata we Mkristo wa kawaida kila wakati unaenda kanisani kumuomba Mungu, lakini kwa maana kuzimu ni pale pale kanisani ambapo unaenda, hakuna siku utatoka katika dhambi na hakuna siku utapata kuja kuendelea. Kwa maana watakuwa au ma false prophet ambao ni pasta wako. Acha nirudie tena. Vile Mungu alivyonionyesha kwamba ni serikali zote za dunia nzima zimeungana. Pia wakati huu wa mwisho hakuna kanisa moja la kweli. Makanisa yote saa hii ni ya waabudu shetani, na Wakristo wengi wanashirikishwa kuabudu shetani. Na pia huwa sitaki pia kuacha Waislamu ndugu zetu. Sasa ni wakati wa kushirikiana pamoja Wakristo na Waislamu, ndiposa tukapate kujua hila za yule mwovu shetani. So watafundisha kiasi ya kwamba hautaelewa. Wanaweza sema ya kwamba Hakutakuwa na magonjwa kwako tena, tuna prophesy hakutakuwa na magonjwa kwako tena. Na kila mara wakiprophesy wanakuwaga so proud, wanasema ya kwamba vile nasikiza huwa wanasema ya kwamba "I will deliver you," ambaye haistahili. Kama wewe ni Mkristo wa kawaida, unajua kwamba Mungu ndo anaponya mtu na Mungu ndo ameumba mbingu na dunia, ambaye ako na uwezo wa kuponya binadamu yoyote, bali si binadamu akapate kukuwa na nguvu ya kuponya mtu, bali ni Mungu na nguvu za Mungu ndio Mungu ndo anaweza kuponya mtu yoyote na kumtoa katika ulimwengu wa giza. Wanaweza sema ya kwamba tunakataa accident, tunakataa mikosi. Utapata watu wengi hawaolewi, utapata watu wanakata tamaa, kwa maana kuna spirit ambazo wamefungwa kila wakati pale kanisani unapoenda. So sasa ni wakati wa kufunguka macho na sasa ni wakati wa kufunguka macho na kumwomba Mwenyezi Mungu kila wakati ukapate kuwa strong katika maombi, kwa maana kila wakati wanapotoa yale maneno katika midomo zao, midomo zao zinakuwaga so powerful. So zikikupata zile evil spirit ama maroho yakikupata kama hauko strong in prayers, zinaweza kukuangamiza. Shetani anaweza kukuangamiza na anaweza kukumaliza, na baadaye utakuwa umekufa katika dhambi, kwa maana wao mara mingi wanataka kurudisha watu katika dhambi. Tukiangalia katika verse 13, Second Peter chapter 2 verse 13 inasema, "These false teachers only want your money." Tukiangalia hawa manabii wa uongo huwa wanataka pesa, pesa zako. Mara mingi watu wana pledge pesa kanisani bila wewe kujua kile ambacho una pledge. Hata ukienda kwa mganga, mara mingi mganga huwa anasema ya kwamba niletee pesa fulani, 20,000, 10,000, na labda hata kwako mwenyewe unalala njaa na watoto wako, kwa sababu kitu ya kwanza wanachukua ufahamu wako. Utapata kanisani kitu ya kwanza kabisa before kitu yoyote ile inakuwaga sadaka wanatanguliza mbele. Biblia inatuambia katika verse 13 inasema, "These false teachers only want your money," wanataka pesa zako. So kanisani ukifika, kitu ya kwanza sana sana inakuwaga ni sadaka. Alafu kuna vile huwa wanasema ya kwamba kuna michango za kanisa, na mara mingi sijui kama hizo wanaweza sema kwamba wanataka kuchangia kanisa likapate kujengwa. Mi naweza toa mfano mmoja. Kuna wakati nilikuwa naenda kanisa fulani na Wakristo wakaambiwa wachange wakapewa ile bahasha ya kuandikisha pesa, na naamini ya kwamba Wakristo wengi walichanga hizo pesa. After kuchanga, hiyo kanisa haikujengwa, ilifanya kubadilishwa. Nakumbuka ilikuwa ina face this side, vile ilibadilishwa, watu wakakuwa wana face this side, hivyo tu. So utapata watu wanachanga na pesa zinakuliwa, na kwa sababu au kitu ya kwanza kabisa huwa wanaiba ufahamu wako. Utapata kila mtu hawezi kuuliza ni nini inaendelea ama ni nini inafanyika. Tukiangalia katika hicho kitabu cha 2 Peter verse 13 kuendelea, "They will not escape God who will destroy them. They do whatever they want and they are so proud of themselves." Vile nimesema wanakuanga so proud. They have made many people suffer. They think it is fun to do evil where everyone can see them. Mimi huwa natembelea makanisa na tukiendelea kufundishana nitawaambia kwa nini wanatembelea makanisa. Huwa wanafanya evil mahali popote, mahali watu wengi wanawaona. Kwa maana wakati huu tukiangalia katika kitabu cha Mark chapter 13 verse 17, Biblia inasema wamama wenye watoto wadogo ama wamama wenye wananyonyesha ndio watakuwa katika shida nyingi sana. Utapata wanafanya hizo evil zao mahali watu wanawaangalia, kila mtu anawaona. Mara mingi wanatembea katika makanisa, huwa naelewa kile ambacho wanafanya, lakini wale Wakristo wenzangu huwa hawaelewi kile wanafanya. Kwa maana wakati huu tunafaa tuombe wisdom, ndiposa Mungu akapate kutupatia macho ya kiroho tukapate kutambua ila zao. Utapata mama anaenda anaombewa na ni mama mjamzito, na vile kuombewa kwao ni kama mateso. Mi nishawahi ombewa sana. Utapata mama anaweza ombewa, anaweza kuwa labda obvious, unaweza.
Zile confusion zao, ile wanaombea watu, wanajifanya wanapiga nduru, watu wanaanguka. Obvious mama anaweza anguka na akapata kupoteza mtoto wake, ama akakuwa na shida katika upande wa nyumba ya kizazi. So wamama naweza wa advise ya kwamba wakati huu si wakati wa kuombewa. Mwite Mwenyezi Mungu na kila wakati endelea kuomba na kuwa patient, na Mungu atakuja atakudeliver. Najua watu wengi wanapitia shida za kila aina na ni vile ya kwamba hawaelewi ni nini inafanyika, lakini hata we pia uko na uwezo wa kumwita Mwenyezi Mungu na Mungu akakuitikia na akakujibu. Bora ukuwe na subira na bora ushike amri za Mungu na uache dhambi. Mungu utakuwa unamuita na atakuitikia na utaavoid kwenda kuombewa kanisani kila mara. Wamefanya watu wengi sana kuona ya kwamba Mungu hawezi nijibu kila wakati, wao ndio wakukufikishia maombi. Hapana, hata wewe mwenyewe unaweza kumuita Mungu na akakuitikia na akakuonyesha njia, kwa maana Mungu wetu ni baba yetu. So wamama msiende kuombewa tena, msiende kuombewa, kwa maana pia Biblia imetuambia katika kitabu cha Mark chapter 13 verse 17, wamama pia wenye wana watoto wadogo ama wamama wenye wananyonyesha watakuwa na shida mingi, na maroho yatakuwa yamemwagwa duniani. Sasa hii maroho ni ya kila aina ambayo yamemwagwa duniani. So unaweza kuwa labda unaenda kuombewa ule mtoto wako kila wakati, na kumbe ni maroho ambayo mtoto wako ameenda kuwekewa. Utapata mtoto wako ako na maroho za kutengwa na watoto wengine, ako na maroho za kuchukiwa. Utapata kama we mzazi pia unachukia mtoto wako ambaye umemzaa. Utapata mtoto wako ako weak, anakuaga yeye ni amekonda, ana afya, na unashangaa unampatia chakula cha kila aina, lakini hakuna siku mtoto atakuja kupata afya nzuri, atakuwa kama amedhoofika. So tuwe tukiombea watoto wetu, tuwafunike kwa damu ya Kristu, kwa maana Yesu anaweza. Hao watoto pia katika Sunday school watoto wanaweza pewa snacks, wanaweza pewa chai wa kunywa, wanaweza kupewa maziwa. Kama vile nilivyowafichulia hizi siri, naomba mnifuatilie kutoka video ya kwanza ndipo sasa mkapate kuelewa kile ambacho ninafundisha. Shetani anakuwaga na mambo mengi. Inaweza kuwa mtoto wako analishwa maroho fulani na analishwa vitu ambavyo havifai, kwa maana kila wakati mtoto wako anapokula vitu aumuombei ama auombei na ukatakasa kile chakula cha mtoto wako ambacho anapewa kule kanisani. Tukiendelea katika verse 15 inasema, these false teachers left the right way and went the wrong way. Every time they look at a woman, they want her. They are always sinning this way. Kwa maana walitoka katika njia nzuri ambaye Mungu aliwachagua na wakaamua kwenda kwa tamaa zao wenyewe. Kila wakati wanapoangalia mwanamke wanamtamani, na hivyo ndio wanazini. Kwa maana wewe ufahamu wako hauko pale, unajua kwamba ni pasta ambaye anastahili kuheshimiwa. Na wakati huu wamama wenye wako weak wanaweza hata repiwa. Kwa maana mimi nilitembelea makanisa mengi wakati nilikuwa nikienda kuombewa. Kuna wakati mimi naweza sema ya kwamba niliombewa nikishikwa sehemu za siri, na naamini ya kwamba kuna mama ambaye wanapitia matatizo kama yale. Wamama tufunguke macho, kwa maana kanisani wamama ndo wanakuwa wengi, na katika misikiti wanaume ndo wanakuwa wengi. Sasa ni wakati wa kufunguka macho wa mama, si wakati wa kwenda kuombewa mkishikwa sehemu za siri, mkidanganywa ya kwamba ni maombi. Sasa jifundishe kujiombea mwenyewe na Mungu atakufungua vile mimi alivyonifungua, kwa maana nilikuwa nimepitia matatizo kama hayo, na nilikuwa nimepitia matatizo kama hayo ya kwenda kuombewa. Nilikuwa napewa hata holy oil na kunywa yale maji ambayo ni yanawekwa chumvi. Sasa si wakati wa kuamini vitu kama zile. Sasa ni wakati wa kuweka imani yako yote kwa Kristu na upate kuwa patient kila wakati. So ukiangalia verse 20 inasema, people can be made free from evil in the world. They can made free by knowing our Lord and Savior Jesus Christ. But if they go back into those evil things and are controlled by them, then it is worse. It is worse for them than it was before. Yes, it will be better for them to have never known the right way. That will be better than to know the right way and then turn away from the holy teaching that was given to them. Tunaona ya kwamba tukiwa pale makanisani watu tunaambiwa kwamba acha dhambi, Maisha matakatifu, lakini kwa maana sisi watu wengi huwa hawajielewi, utapata Mkristo hatoki katika dhambi. Wewe mama ndio mwenye masengenyo, wewe mama ndio muongo, wewe mama ndio una mipango ya kando. Vile anasema kwa nini wanawake wanakuwaga wengi makanisani? Shetani alijua ya kwamba atachukua part moja, tuseme wanaume wao wapotelee duniani na wamama watakuwa pale kanisani, so na utapata wanaume wengi wako msikitini, ndio maana wamama hawaendi msikitini. Na kila mtu anafaa kukaa katika sheria ya Mungu akijua ya kwamba dhambi ni nini. Dhambi inaua, dhambi inakutenganisha na Mungu, na dhambi inakupeleka jehanamu. Wakati huu tunaambiwa ya kwamba tukiangalia verse 20, kama unajua amri za Mungu na unamjua Kristu kama mwokozi wa maisha yako, kwa maana uliokoka na ukabatizwa, na unaporudia zile dhambi tena itakuwa ni mbaya zaidi kuliko yule mtu ambaye ajui haki. So itakuwa kama Biblia inatufundisha kwamba itakuwa kama ni mbwa ambaye ametapika matapiko yake na akayarudia tena, ama nguruwe ameenda akasafishwa na akaenda kugagaa kwenye matope. So wakati huu ambaye unanisikiza, si wakati wa kurudi katika dhambi, kwa maana ni nyakati za mwisho. Tulikuwa pale makanisani tunajua dhambi ni nini, na dhambi ni mbaya, na dhambi inakutenganisha na Mungu milele, na dhambi inakupeleka jehanamu. So sahii utakapojaribiwa, kwa maana sahii ni wakati wa kujaribiwa kila mmoja duniani kwa imani. Utakapojaribiwa usirudi tena katika zile dhambi. Endelea kuomba, ambia Mungu kama uko na roho ya masengenyo, ambia Mungu akuondolee. Kama ni roho ya uzinifu, ambia Mungu akuondolee. Kama ni roho uko naye ambayo ni ya lesbianism, gayism, ambia Mungu akuondolee. Roho ya masturbation, ambia Mungu akuondolee. Na usirudie zile dhambi tena, kwa maana mwishowe itakuwa ni mauti na shetani atakuwa amekushinda. Tumemaliza katika Second Peter. Tuende katika kitabu, tufundishane katika kitabu cha Luke chapter 17 verse 1 mpaka 3. Luke chapter 17 verse 1 mpaka 3 inasema kwamba Jesus said to the followers, things will surely happen that will make people sin, but it will be very bad for anyone who make this happen. It will be very bad for anyone who makes one of these little children sin. It will be better for them to have milestone tied around their neck and be drowned in the sea. So be careful. Vile nimesema maroho yatakuwa sahii maroho yamemwagwa ya kila aina duniani ya kukurudisha katika dhambi. Kristo anatufundisha kwamba yeyote atakayefanya hawa watoto wadogo waingie katika dhambi, heri mtu huyo afungiwe jiwe katika shingo na aende atupwe azame baharini. Kwa maana Kristo alisema hizo anahurumia watu wa duniani sana, kwa maana hizo vitu ni lazima zitendeke. Sahii we mzazi, nahubiria wanaume, wanawake na kila mmoja, obvious utajaribiwa na ni kitu itatendeka. Utajaribiwa kufanya mapenzi na mtoto wako, na ikifikia kiasi cha kujaribiwa ufanye mapenzi na mtoto wako, endelea kumwita Mungu na Mungu atakuokoa katika hiyo roho, kwa maana ni roho mbaya na ni kama roho ya laana. So utakapopitia shida kama ile, endelea kuomba Mungu na usikate tamaa, kwa maana ukifikia kufanya kitendo kama kile itakuwa mwishowe ni mauti, kwa maana we unajua dhambi ni nini, na hata wale ambao wanasikia siku ya leo na siku ya kwanza wameelewa kwamba dhambi ni mbaya na dhambi inakupeleka jehanamu na dhambi inakutenganisha na Mungu milele. So tuendelee, tuangalie katika kitabu cha Matthew chapter 7, Matthew chapter 7 verse 15 kuendelea. Be careful. Tunaendelea pia kufundishana katika kitabu katika false prophets. So maroho yataekwa ambayo yatakurudisha katika dhambi, na ni pasta wako ambaye atakuwekea, na mimi sitaogopa. Pasta wako ndo atakurudisha katika dhambi. Ile wakati unaenda kuombewa mtoto, hujui ni maroho gani hayo maroho yatakuaffect pamoja na mtoto wako, na usifanye kitu kama kile tena, usifanye kitendo kama kile. Make sure unaendelea kuomba na unaita Mungu na atakusaidia. Matthew chapter 7 verse 15 kuendelea inasema, be careful of false prophets. They come to you and look gentle like sheep, but they are really dangerous like wolves. You will know these people because Because of what they do. So wale ma false prophet ama ni pasta wako, kila wakati unamheshimu, unajua kwamba huyu ni pasta wangu, hawezi nifanyia mambo mabaya, kumbe huyo huyo ndio mbaya wako, na kila wakati anataka kukutenganisha na Mungu milele. Wanajifanya ni wazuri, lakini ndani wamejivalia ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu na ni watu wabaya zaidi. Usione pasta wako anakuchekea chekea kila mara, yeye ndio mbaya kabisa. Na pia wamefanya watu wengi wakapate kupotea, wanawajoin katika Illuminati, katika Freemason. Vile nafundisha sasa ni wakati wa kutoka katika kuabudu shetani na ukapate kutoka na kwenda kuabudu Mungu kwa roho na kweli. Inaweza kuwa pasta wako alikuja akakwambia kwamba join Freemason, maybe utafanikiwa kimaisha. Jua hapo una waste time. Kuna mtu katika familia yenu anaweza kuwa akiomba kila wakati na Mungu anasikia maombi ya yule mtu, na hakuna siku utatoa zile sacrifice ambazo unaitishwa, na mimi nakupromise hakuna pesa ambayo utakuja kupata mahali pale. So ukitoka, endelea kuomba na Mungu atakusamehea na atakutenganisha na kila maroho. Huwa anadanganya kwamba kuingia ni rahisi lakini kutoka ni ngumu. Usiogope vitisho vya shetani na hao false prophet, kwa maana najua watakutisha, lakini usiogope. Hata kama hauna imani, ambia Mungu akupatie imani, na Mungu atakupatia imani timilifu, kwa maana imani yetu ndio inatupigania vita vya dunia, na Mungu atakushindania vita na atakupea taji la milele na milele. Na hata hizo vitu ambazo ulikuwa unazitarajia kule ambazo haukupewa, Mungu atakupea maradufu. So tukiendelea katika verse 18 inasema, a good tree cannot produce bad fruit and a bad tree does not produce good fruits. Kila wakati kila unaenda kuombewa, wanakwambia kwamba maybe haufungui roho ama tumekuombea mwaka mzima, lakini wewe ndio hutaki kufungua roho. Hakuna siku mti mzuri umezaa matunda mabaya ama mti mbaya umezaa matunda mazuri. So hiyo ni huwa wanadanganya watu. Utapata watu wanaenda kuombewa, lakini hakuna siku maisha yamebadilika. Kama uko katika umaskini, uko pale pale. Kama ni shida ambazo umeenda kanisani, uko pale pale. Mara mingi Mungu huwa anaonea watu huruma, anawaponya, lakini watu bado vile maybe hawajafunguka macho. Utapata watu wanatoa ushuhuda kwa njia mbaya, wanasema nilipokuja mahali hapa ama nilipokuja katika madhabahu haya, nilipoombewa na mtumishi fulani nimepona. Hawajui ya kwamba Mungu wa mbinguni ndo amewaponya bila hata wao kujua, na Mungu amewahurumia, na naamini ya kwamba na Mungu amewafungua katika kila laana ambazo alikuwa anapitia. So tujifundishe pia kutoa ushuhuda kwa njia nzuri na tumpraise Mungu wa mbinguni, lakini si to praise binadamu. So tuendelee. Not verse 21 inasema, not everyone who calls me Lord will enter God's kingdom. The only people who enter are those who do what my Father in heaven wants. Sio kila mtu ambaye atamwita Bwana Bwana atakaouona ufalme wa mbingu. Na wakati huu watu wamejifanya sana wako devoted to God, wanajifanya kwamba wanampenda Mungu, lakini roho zao haziko kabisa. Kama wewe uliamua kwenda kuabudu shetani, kwa nini usiseme ya kwamba naabudu shetani? Mbona uogope? Mbona useme ya kwamba Mungu ndo amenituma, ambapo ni uongo, si Mungu amekutuma? Kwa nini uogope kama unaabudu Mungu wa kweli? Kwa nini unasema Kristo anasema, Yesu anasema, nasikia sauti ya Mungu inasema, ambapo ni uongo? Lakini mimi pia nawatakia au ma false prophet pia wakapate kubadilika, na wale watu wengine ambao walijua ni Illuminati ama Freemason wakijua kwamba watapata faida yoyote kule, wakapate kutoka na tukapate kupata taji la uzima wa milele. Vile ninavyosema, ukitoka kule kumbuka kuweka maisha yako yote mikononi mwa Mungu, na Mungu atakutetea na Mungu atakupigania. So usiogope na vitisho za shetani, vile atasema ya kwamba atakuua. Je, ukikufa, ukiamka, kwa maana siku ya mwisho wafu watafufuliwa, utakuwa mtu wa aina gani? Utakuwa na nguvu ya kusimama mbele za Kristo, ama utaenda katika moto wa milele na milele ambao ni moto wa jehanamu? Na worms za jehanamu huwa hazilali, watu watakuwa tortured usiku na mchana. We utaogopa kifo sahi, uambiwe utakufa, uogope kifo. Je, ukikufa utakuwa umejichagulia njia nzuri? Kwa maana watu wanaambiwa kwamba wajitengenezee njia wangali hapa duniani.
So ni wakati wa kufunguka macho na kujua kule unapoteza time na ni kupoteza time katika dhambi. Huwa najiuliza kwamba mimi nilikuwa nimechelewa wapi, kwa maana mimi ningekuwa nimejua mtu yoyote anaweza nifundisha ya kwamba ukiacha dhambi, ukiishi maisha matakatifu, ukishika amri za Mungu, Mungu atakubariki ama Mungu atakuonyesha njia. Ningetamani sana mtu yoyote aniambie kitu kama kile, lakini sikumbuki nikiona mtu akiniambia kitu kama kile. Utapata watu wengi wanaenda kuomba kila mara na ni watu wenye dhambi. Umetoka kwa uzinzi jana, umetoka kwa uongo leo, umetoka kwa uasherati na unatarajia Mungu ajibu maombi yako? Hapana. Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Biblia inatuambia maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. So utapata watu wengi wanasema ya kwamba hata kuna watu labda watu wanasemanga hakuna Mungu, lakini Mungu yuko. Ni vile Mungu amekuwa mwema kwetu, amekuwa na subira, anatungojea tutubu na tumrudie. So ni wakati wa kumrudia Mwenyezi Mungu kwa roho na kweli, na Mungu atapata kukutenganisha na kila ila za shetani. Tukiangalia katika verse 22 inasema, "On that last days many will call me Lord. They will say, Lord, Lord, by the power of your name we spoke for God, and by your name we forced out demons and did many miracles. Then I will tell those people clearly, get away from me, you people who do wrong. I never knew you." Utapata au false prophet wanafanyaga miracles za kufuli watu, kwa maana watu ufahamu wao hauko pale, huwa wanafanya miracles ambazo ni za kufuli watu, ile wakiombea watu wakianguka wakipiga kelele, huwa wanadanganya ya kwamba ni mapepo. Hakuna siku shetani ametoa pepo. So ukumbuke ya kwamba unapoenda kuwekelewa mikono ni zile maroho ambazo unarudishiwa tena. So ni wakati wa kujiombea, si wakati wa kwenda kuombewa. Biblia inatuambia kwamba watamuita Bwana Bwana, lakini atasema ya kwamba ondokeni, mimi siwajui. So ni wakati wa kujiombea mwenyewe na kuacha dhambi na kushika amri za Mungu, na Mungu atakupatia taji la milele na milele na atakuregeshea vitu zako zote ambazo ulipoteza. Tukiangalia katika kitabu cha Revelation chapter 2 verse 2, watu wengi huwa wananiuliza kwa nini huwa natembelea makanisa. Huwa natembelea makanisa kwa sababu gani? Niliota ndoto nikifungua Biblia. Kila wakati unapoota ndoto, unapofungua Biblia, Mungu anaongea na wewe. Aliniambia kupitia 2 Peter chapter 1 verse 1 mpaka 15, ukisoma yote, aliniambia nikuwe na upendo wa ndugu, nikuwe na upendo wa Wakristu na nimesamehewa, huwa na ikatakata kwa sababu ya muda, na nikuwe na upendo wa Wakristu. Ndio maana wanatembelea makanisa. Na pia kila wakati ninapotembelea makanisa, Mungu huwa ananifichulia zile siri zao. Tukiangalia kwamba wakati Kristo alipomtokezea John katika kitabu cha Revelation, wakati Kristo alipomtokezea John katika kitabu cha Revelation chapter 1 verse 11, alimwambia kwamba andika kwenye kitabu kile utakachoona na utume kwenye makanisa. Ndio Mungu huwa nikitembelea makanisa, huwa Mungu ananifichulia zile siri, na kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe. Ndio maana huwa nafichulia watu zile siri ambazo Mungu amenifichulia. So tuangalia katika kitabu cha Revelation chapter 2. Kwani Revelation yangu leo imepotea na ndio ya mwisho. Revelation, Revelation, Revelation. Revelation chapter 2 verse 2 mpaka 3 inasema, hii ni Biblia yangu. Imetoka toka page huku ndio maana na sioni vizuri. Chapter 2 verse 2 mpaka 3 inasema, I know what you do, how hard you work and never give up. I know that you don't accept evil people. You have tested those who say they are apostles but are not. You found they are liars. You never stop trying. You have endured troubles for my name and have not given up. So and Kristo amenipatia uwezo Wa kuwatambua ya kwamba wale wote ambao wanajiita maapostles ni waongo na wanadanganya watu, kwa maana wanajiita maapostles, wanajiita manabii, wanajiita mashehe, huwa wanajiita mapriest ambapo ni waongo. Hapo ni Biblia ambayo imetuambia hivyo. Tukiangalia Revelation chapter 3 verse 9 to 10, chapter 3 verse 9 to 10 inasema, "Listen, there is a group that belongs to Satan. They say they are Jews, but they are liars." Unaona vile Biblia inatuambia, huwa wanasema ni Jews lakini ni waongo. They are not true Jews. I will make them come before you and bow at your feet. Acha tuachie hapo. So Biblia hapo imetufundisha pia katika kitabu cha Revelation chapter 3 verse 9 to 10 kuhusu hawa manabii wa uongo. Tunaona ya kwamba there is a group that belongs to Satan ambayo wanaabudu shetani na wanashirikisha Wakristo wengine kumwabudu shetani. So tuendelee, tuangalie pia kuhusu imani. Imani, sasa nyakati hizi za mwisho watu watafanya vituko mingi sana. Utapata Mkristo anaitishwa nguo kanisani, wanaambiwa kwamba tunaenda kuichoma. Tunapoona ya kwamba hata kama hauna imani, endelea kumwomba Mungu akupatie imani timilifu. Sio lazima uchome nguo yako. Unaweza maybe sasa wakati wa mwisho kutakuwa na ndoto za kila aina. Watu wengi watakuwa controlled by ndoto. So utakapoona kitu katika ndoto, kama ni ndoto ya shetani, wewe ya avoid. Mungu akipenda atafundisha kuhusu ndoto, lakini omba Mungu sana usiweze kukontroliwa na ndoto, kwa maana zitakuwa za kila aina na zitakuwa za kuogofya. Ndoto za shetani zinakuwaga za kuogofya, so usiziweke akilini sana ndoto za shetani, huwezi ignore. Nitakuja kufundisha baina ya ndoto za shetani na ndoto za Mungu. So ni wakati wa kuombea ufahamu wako ambayo uko kuzimu, ndiposa Mungu akapate kupatia macho ya kiroho. Uombee nguo zako, maybe ulipeleka nguo kuzimu. Uombee picha zako, labda unapelekanga picha kanisani, ulipeleka picha kanisani ukaambiwa leta tuombee bwanako, leta tuombee mtoto wako. Huko ni kuzimu ambapo ulipeleka picha zako. So hayo mavazi vile labda ulienda maybe ukiona vitu katika ndoto usichome mavazi yako, yaombee, yatenganisha na kila mitego ya shetani, na uvae mavazi yako, usiyachome. So na hata maji ambayo yako kanisani, si wakati wa kuamini maji, si wakati wa kuamini chumvi, ni wakati wa kumwamini Kristu. Anaweza. Kristu alikufa msalabani kwa ajili ya yetu sisi, na Kristu alifufuka, na aliposhinda vita tuliona ya kwamba alikaa katika mkono wa kuume wa baba yetu wa mbinguni. So kuna watu pia wanaenda kanisani kila siku. Unapoenda kanisani kila siku, utakuja kupata kazi lini? Acha tu niwaulize, kwa maana hata mi pia nilifikia mahali naenda kanisani kila kwa sababu ilikuwa wanaruka siku moja, kama sijasahau, kama nimesahau Mungu anisamee. Ilikuwa ni siku ya Monday peke yake, lakini watu walikuwa wanaenda Tuesday mpaka Saturday. Saturday ilikuwa kuosha kanisa. Kwa maana ufahamu wako uko pale, utakuja kwenda kuendelea lini? Hapo utakuwa umekamatwa na roho za umaskini. So endelea kuomba Mungu na Mungu atakufungua. Usikuwe unaenda kanisani hata kama katikati ya wiki, enda kanisani siku ya Sunday na usiogope, kwa maana nimekufichulia hizi siri nikakwambia makanisa karibu yote ni ya Freemason. Endele, mi huwa naenda kwa kushika amri za Mungu. Shika utakatifu siku ya Mungu, amri ya tatu. Huwa naenda kanisani na huwa naenda kumwabudu Mungu wangu kwa roho na kweli, na naamini ya kwamba Mungu ananitetea na hakuna siku Mungu ataniacha, na najua kwamba hizo makanisa ni za devil worship, lakini huwa naenda kusali na naenda kuungana na Wakristo wenzangu kumwabudu Mungu, kwa maana Biblia inatuambia panapo wawili watatu Mungu yuko katikati yao. So mi huwa labda niwe na shida zingine, lakini mara mingi huwa naenda kanisani siku ya Sunday. So enda ukitoka kwa nyumba, ombea kanisa, Ama uombee chochote ambacho utaenda kutumia mahali pale. Funika watoto wako na damu ya Kristu. Ombea chakula kile mtoto wako atapewa kwa imani. Usiogope, kuwa na imani. Imani inatushindania vita vya dunia. Cover kila kitu kwa damu ya Yesu. Ambia Mungu akutumie malaika wako watakatifu wakuzunguke na wakulinde. Nilifundisha jinsi ya kuomba. So kuwa na imani na wala usiogope, kwa maana shetani ni kitu kidogo sana. Mungu ndo alimuumba shetani, so ni wakati wa kupigana vita vya imani. Vaa silaha za imani. Jua ya kwamba Kristo atatutetea. Mimi namshukuru Kristo sana kwa maana aliweza kunitetea na akanifungua na akanipatia macho ya kiroho, na huwa natambua siri zao. Hata wewe pia yule utaendelea kuomba, Mungu atakupea wisdom. Na ukiwa pale usikose kuomba, kwa maana kila wanapotoa zile evil spirit zitakuingia na zitakuhangaisha na baadaye wanaweza kukuangamiza. Na wale watu wakijua kwamba unajua siri zao watafanya njia yoyote kukuangamiza. So kila wakati ombea familia yako, funika watoto wako na damu ya Yesu, ombea wale wengine ambao wamekamatwa kuzimu kwa upendo, ndiposa Mungu akapate kukufungua. Vile mimi alivyonifungua, na namshukuru Mungu sana kwa maana aliweza kunifungua. So usiende kanisani from Monday to Saturday. Labda kanisa zingine wanaenda kila siku kanisani. Tenga muda wako, omba, sema utaomba asubuhi, utaomba saa 6, utaomba jioni, na Mungu atakujibu maombi yako. Kwa wale ambao wako kazini, tenga mahali pako pa kwenda kujificha, unaenda unaomba. Kwa maana sasa hii tunapigana vita vya shetani, na itategemea kama shetani atatushinda ama tutaweza kumshinda shetani. Lakini kwa nguvu za Kristu atatushindania vita, kwa maana vita sio vyetu. So sio na watu wakati watakosa kuwa na self control. So watu watakosa kuwa na self control na watakuwa na mawazo mengi, na ndoto zitakuwa za kila aina. Nitafundisha juu ya ndoto tena. So utakapoota ndoto ya shetani, kuwa unaziavoid. Mpaka sasa mimi huwa naota ndoto za shetani. Kuna wakati niliota hata nakula nyoka, lakini huwa najiuliza mimi nimekula nyoka saa ngapi? So kuwa na imani. Hata kama hauna imani, ambia Mungu akupatie imani. Kama hauna wisdom, ambia Mungu akupatie wisdom, kwa maana Mungu wetu anakuwaga so generous wa kupeana wisdom unapomuomba. Na utapata hizo ndoto hautakuwa unazitilia maanani, kwa maana shetani atakuja kukuogopesha. Ndoto za shetani ni za kuogopesha. Kukuletea zile ndoto utakuwa zinakuogopesha, unafanya pia unaogopa kuomba, unasema ya kwamba kila ninapoomba ndio naota. Mimi huwa naota na huwa sishughuliki na ndoto za shetani, na zile za Mungu, Mungu huwa ananipatia ufunuo na Mungu ananitafsiria ndoto ambazo naota ambazo ziko na uwepo wake. So utakapoota ndoto za shetani, wewe achana nazo, acha kushughulika nazo. Na wakati watu pia wataenda kwa kugoogle, pia Google huwa inadanganya. Msiende kugoogle ndoto ama mwanze kuuliza watu. Kila mtu ako na mawaidha yake, na ni watu wachache ambao wako na huo wito wa kutafsiri ndoto. Hata mimi mwenyewe kuna zile ambazo najua za kutafsiri ndoto, ni watu wachache ambao wako na wito wa kutafsiri ndoto. Na itapata watu wengine wanakudanganya, wengine zitakuwa zinakuogopesha. So usitilie maanani mambo ya ndoto sana. Tukiangalia katika serikali, vile nilivyofundisha kwamba serikali zimeungana, serikali zote za dunia nzima zimeungana. Vile nilivyotangulia kusema hakuna mpinga Kristo ambaye atakuja duniani. Wapinga Kristo ni hao manabii wa uongo ambaye wanataka kurudisha watu katika dhambi, na hizo serikali zote za dunia nzima ambazo zimeungana. So wakati huu na itakuwa ngumu kutambua ila zao. Hapa tunafaa tukue na wisdom na tutafaa tukue na imani. Vile tunavyoangalia, walidanganya watu corona imekuja, na kila mtu anaamini ile mask, ambapo sasa ni kupima kwa imani kwa kila mmoja hapa duniani. Watu wanaamini mask kushinda vile wanaamini Kristo anaweza. Na utapata wale wale manabii wa uongo ndo wanavaa zile mask, na huwa wanahubiria kwamba Kristo anaweza. Itakuwaje mtu ambaye aamini Kristo atakujaje kuamini kama Kristo anaweza ama kama kuna Mungu mbinguni? Wale wale ndo wanatuonesha hizo watu wao ndo wa kwanza kuvaa zile mask. Na utapata Biblia inasema ya kwamba unapotoa mkono wa unapotoa na mkono wa kulia wa kushoto usijue. Utapata wale wale manabii ndio wanaenda wanatoa, wanasaidia watoto kwa streets, Wanasaidia maskini, wanapiga picha ndiposa watu wakapate kuwa praise, ambapo wanajua ya kwamba haifai. Ndio maana Biblia imetuambia kwamba watapotosha watu wengi, kwa maana watu wengi watafata njia zao. Na Biblia inatuambia kwamba unapotoa, mtu yoyote asijue kama unatoa, ila Baba yako wa mbinguni. Tujifundishe kusoma maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu tunakaa katika njia za Mungu. Ukitoka katika njia za Mungu, maandiko yanakurudisha katika njia za Mungu. So wale saini wanapotosha watu wengi bila kujua na wanawatesa watu wengi bila kujua, vile nilipoanza kusoma. Na shida tukiangalia kwamba hiyo kitu imehuzunisha sana, kama mtu anaweza vaa mask na ni Mkristo wa kawaida anasema ama avae gloves ama aseme hatajishika macho. Mimi hakuna siku nimevaa hiyo mask, hakuna siku nimevaa gloves, kwa maana najua Mungu ananitetea. Kwa maana pia Biblia inatuambia kwamba tuheshimu sheria ya serikali, lakini huwa anasema ya kwamba hakuna siku serikali itanishika. Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kuabudu ile sanamu na Nebukadnezar akaenda akawatupa katika moto, ilikuwa 7 times. Lakini Meshach, Shadrach na Abednego alisema ya kwamba hatutainamia sanamu ambayo ilikuwa ni ya gold. Na walipoenda kutupa kwa moto alisema Mungu atawatetea, na Mungu aliwatetea kwa maana hawakunuka moshi. Walikuwa watu watatu, lakini wanne alionekana. So kuwa mwaminifu, not kuwa mwaminifu, kuwa na imani ya kwamba Mungu atakutetea. Mi siwezi vaa mask kwa maana najua Yesu yuko. Siwezi vaa hizo gloves kwa maana najua Yesu yuko. Kwa maana sasa ni kipimo cha imani kwa kila mmoja ambaye yuko ulimwenguni. Je, utaamini Kristo? Je, utaamini Mungu? Mungu amekuwa mema kwetu, alikuwa anatungojea tumrudie, na sasa ni wakati wa kumrudia, ndiposa akapate kutuongoza kama watoto wake, kwa maana kuna moto wa jehanamu. Tukumbuke mtakatifu wa Mungu Noa alikuwa anaambia watu wacheni dhambi, ishini maisha matakatifu.